Watoto, kuwaelimisha watoto wasipite hizi njia za vichochoroni, hizi njia za panya, kwa sababu kuna madhara huko. Na ndio maana sasa hivi tumeamua, tumeona jukumu moja la kuchukua ni kwamba tufyeke hapa pawe wazi kabisa, pawe wazi kabisa, ili mtu akipita aweze kuonekana. Kwa hiyo kama uhalifu unaweza ukatokea, basi watu wataona.
Kwa sababu tukio kama hili kwanza ni la kinyama, sio la utu uzima, yani si la mtu mwenye akili timamu. Unaona hivi? Ndio maana nimetoka kwa ajili ya kusalimisha watoto wetu.
Kwa kweli tukio kama hili ni kama la tano ama la sita kama sikosei. Mara kwa mara tunasikia watoto wamebakwa katika hili kichaka, ndio maana tumeamua kuja kufanyia usafi.
Kutoa elimu mashuleni kwa watoto kuweza kuepukana na watu ambao wanawaitaita watoto ovyo na kuwafundisha mbinu za kuweza kujihami na kukataa wito ambao hawajui mtu anawaitia nini, na vile vile sasa kuweza kuwahamasisha na kuelewesha wazazi namna ya kuweza kuwatunza watoto wao na kuweza kuwa wana wadadisi ili kuweza kuepukana na watu hawa ambao wanawafanyia watoto mambo ya hovyo haya.